Wokovu. Namshukuru Mungu kwa kunisamehe. Namshukuru Mungu wangu mi kunipenda kama nilivyo. Wengine nimesoma nao shule wameshakufa.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa kamera ya mwandishi ambaye unatazama kwa sasa? Nikukaribishe tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Kitaanikwetu, na siku ya leo nimeweza kukutana na kakaangu hapa ambaye atakwenda kujielezea kuhusiana na mambo mengi na mazuri. Nikusihi tu basi uzidi kuambatana na sisi ili uweze kujua ni kitu gani ambacho tutakwenda kukupa au kukuelimisha au kukujuza siku hii ya leo. Hii ni Kitaanikwetu na kamera ya mwandishi. Karibu unaungana nasi.
Nimepewa zawadi mi ya wokovu. Acha niimbe sifa zake, niimbe sifa zake, niimbe sifa zake, niimbe sifa zake. Kwa matendo makubwa amenitendea Bwana, niimbe sifa zake.
Mtazamaji wa kamera mwandishi, karibu sasa kuweza kujua kitu gani ambacho kimejiri katika kitaanikwetu. Na leo kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nimemfuata kijana fulani hivi atakwenda kutuelezea anaitwa nani na tuko hapa kwa ajili ya kuongea kitu gani. Bro, mambo vipi?
Safi, habari ya uzima.
Habari ya uzima ni nzuri kabisa. Tungefurahi zaidi kama watazamaji wa kamera mwandishi wangeweza kukujua na labda upo hapa kwa ajili ya kitu gani hasa.
Kwa majina naitwa Cuthbert Samson Mwamwindi. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel au za Injili kutokea Iringa, Tanzania.
Mwimbaji wa nyimbo za gospel au nyimbo za injili kutokea hapa hapa Iringa, si ndio? Labda swali la kizushi bro, unadhani kwa nini mmechagua nyimbo za injili na nyimbo za kuimba zipo nyingi, kuna zuku, kuna bongo flava na vitu kama hivyo. Unadhani kitu gani kimekufanya uimbe gospel na kuacha hizo nyimbo nyingine? Na huko ndiko ambako vijana wengi tupo na ndiko labda tunakozifurahia zaidi kuliko gospel.
Kiukweli siku zote wakati wa Mungu haumsubiri mtu, ila mtu anatakiwa usubiri wakati wa Mungu. Kwa hiyo tunaimba nyimbo za gospel kwa sababu Mungu amependa au ameamua mimi wakati huu kwa wakati huu nimwimbie yeye.
Ni jambo zuri sana. But kuna watu wengine wakikuangalia mtu anaanza kushtuka kidogo anasema hadi bro anaimba. Hebu uwathibitishie kwamba unaimba nyimbo za gospel alafu Mungu ndo ambaye amekutaka muimbie.
Mwimbie.
Yes, ikiwezekana unaweza ukatuimbia ili mtazamaji pale umuondoe hofu kwamba ni yeye kweli au bro anambrand tu.
Namshukuru Mungu wangu mi kwa kunipa wokovu. Namshukuru Mungu kwa kunisamehe. Namshukuru Mungu wangu mi kunipenda kama nilivyo. Wengine nimesoma nao shule wameshakufa.
Naam. Bwana mtazamaji wa kamera mwandishi, kama ulivyotoka kumsikia ana vocal kali, yani hapa mwenyewe najiona kama niko mbinguni, kumbe bado niko duniani. Bro, kwanza hongera kwa sababu unaonekana kweli Mungu amekuita. Sasa labda una ushauri gani au una kitu gani ambacho unataka kuambia vijana ambao hadi sasa hivi yuko katika sintofahamu kwamba yani kama design anataka kufanya gospel, design anataka kufanya nani nyimbo za bongo flava haelewi, au una kitu gani labda unataka kuongea naye kijana kama huyo?
Kiukweli napenda kuwashauri vijana wenzangu ambao bado wako njia panda, watake sana kumjua Mungu kuliko jambo lolote, kwa sababu Mungu yeye ndio anaonyesha njia ya kweli, na kumwimbia Mungu ni jambo la hekima, afu ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo napenda kuwashauri kwamba mtu akitaka kumwimbia Mungu ndiko iliko salama. Kwanza ukimwimbia Mungu kwanza unapata amani. Ukimwimbia Mungu kwanza unapata uzima wa milele. Kwa hiyo kwa Mungu kweli kuna mambo mengi makubwa ambao watu wengine hawawezi kujua. Kuna siri kubwa ukimtumikia Mungu. Mambo makubwa yanakuja yenyewe. Amen.
Ndio.
Ukimtumikia Mungu kwanza, kama nilivyosema awali, amani inapatikana kwa wingi, sio kidogo. Kwanza unapata uzima usiokuwa na kikomo. Mungu anakupa uzima usiokuwa na kikomo. Hili nalosema nathibitisha. Ukiokoka kuna nguvu ya ajabu sana. Ukimjua Mungu kuna jambo la ajabu Mungu anakutendea sana.
Ndio.
Yaani mtu wa Mungu kwanza anakuwa tofauti na wale wa dunia. Kwanza mtu wa Mungu anakuwa ana hofu ya Mungu kweli kweli. Namshukuru Mungu kwa vingi ambavyo anawafanyia watu wa Mungu.
Anawatoa sehemu moja ndogo kwenda sehemu kubwa. Na ukitaka kufanikiwa kwenye jambo hili, kwanza kuwa na Yesu. Yesu ndio jibu la maswali yote ambayo unajiuliza mwanadamu.
Sasa labda tuweze kuongelea katika hali halisi ambayo ipo kwa sasa hivi. Hali halisi sasa hivi ni kwamba kama unaimba, tuongelee katika duniani sasa hapa Bongo Flava mfano, au unakuwa unaweza ukasapotiwa sana kuliko ni yule ambaye anaimba gospel. Unadhani kitu gani ambacho hapo nyie mnakikosa au mmekosea ndio maana nyie support mnaikosa alafu anaipata upande wa pili?
Sio kwamba kwanza mtumishi wa Mungu hafanyi huduma ya Mungu ili asapotiwe na watu, ila anafanya huduma kwa ajili ya Mungu aliyemuumba, aliyemfanya kaijua huu ulimwengu, anayemfanya mpaka muda wote anakuwa hai. Kwanza kitu kimoja naomba nikwambie ndugu kaka hapo kwamba Mungu yeye alikuja ulimwenguni kutafuta kondoo aliyepotea, sio makondoo yaliyopotea.
Ndio.
Amina. Kwa hiyo kama Mungu alikuja, Yesu alikuja kutafuta kondoo aliyopotea, na imani utakuwa umejua kwamba hata mimi siangalii kusapotiwa na watu wengi, ila naangalia Mungu anasema nifanye nini kwa wakati huo. Amen.
Ndio.
Na kushauri hata wewe pia, kama unahisi, unaona ukisapotiwa na watu ni zaidi kuliko ukisapotiwa na Mungu, unakosea afu unapotea. Cha msingi ni kwamba shika iliyo kweli. Ukijua kweli na kweli inakuweka huru. Ukijua kweli mambo yote yanakuwa sawa. Amen.
Amen.
Yaani penda kumjua Mungu sana, kila jambo litaenda sawa.
Sawa. Penda kumjua Mungu sana, kila jambo litakwenda sawa. Ni jambo jema na ni ujumbe mzuri ambao anatupa hapa bro. Lakini bado ambacho kitu kinanisumbua na kila nikijaribu kukifikiria katika kichwa changu ni kwamba siwaoni yani wanamuziki wa Injili, yani siwaoni katika yani kule kama yani tuseme nini tusijifanye sana hatuko duniani, tuko duniani. Sasa yani nataka na sisi tuweze kuwaona labda kidogo akitoa nyimbo hadi kuna ile unajua ile watu kidogo wana yani kama wenzetu wale tunatamani sana kwamba nyie tunaona kidogo mnapaa kidogo na nyie mkifanya kitu kinaele, yani mtu anakielewa kiharaka. Unadhani ni kitu gani ambacho kinafanya watu hawamielewi kwa haraka na nyie mnakuwa ni yani kama vile wanamiacha nyuma fulani hivi, alafu wengine ndio kama wanawapa support?
Kiukweli kwenye huduma ya Mungu kuna vikwazo vingi. Kuna watu wengine wanaweza wakakupenda, kuna watu wengine wanaweza wakakuchukia, lakini tunajua kwamba Mungu akikuchagua kuifanya kazi yake, akipenda yeye ukue utakuwa, akipenda yeye ubaki hapo utabaki, lakini Mungu anatuwazia mema kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo usiangalie watu gani wenzetu wanafanya hivi wanakuwa haraka. Mungu yeye anakutoa kwa viwango. Kuna hatua kama mtoto anavyozaliwa, cha kwanza anaanza kukaa, akikaa anakuja kutambaa, akitambaa anakuja anasimama, akisimama baadaye anatembea, anakwenda.
Ndio.
Na ndivyo Mungu anapompitisha mwanadamu. Mtu wa Mungu anapitishwa kwenye steji zile. Ili uwe mtu mzima lazima upitie steji fulani ili kufikia kitu fulani. Umeona? Na sio kwamba watu waimbaji wa nyimbo za Injili hawasapotiwi.
Ndio.
Hapana. Wanasapotiwa na nani? Na Mungu aliye juu. Huyu Yesu ndio anawasapoti hao. Kwa sababu Biblia inasema ukinikana mbele ya ndugu zako au rafiki zako, nami nitakukana mbele ya Baba yangu. Kwa hiyo unaweza kuona hawa watu ambao wanafanya mziki wa kidunia, kwamba tunajua kwamba unayefanya mziki wa kidunia, sawa, anayefanya mziki wa kidunia maanake amemkiri shetani kuwa ndiye Mungu wake. Amina.
Amen.
Na yule ambaye anafanya kazi ya Mungu
Ndio.
anamkiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amina.
Amen.
Na anajua kwamba yeye yule jana, leo, hata milele.
Sasa labda kabla hujaendelea tu, mi ninachotaka ni kwamba yani sijaona kwamba sawa tunafanya na vitu kama hizo, lakini ni ile kwamba mtu Akisikia anaweza kubarikiwa na sisi. Sasa tumejipangeje labda kuandaa na sisi kama matamasha hivi ili watu wazidi kuipata ile injili kiurahisi zaidi? Unajua wengine tunajua kwamba sio watu ambao wanaenda makanisani kwamba ile injili ambayo inahubiriwa pale inawashika, lakini mwingine ukiimba pale ndio inakuwa rahisi yeye kukuelewa na kuweza kubarikiwa kupitia wewe. Sasa tufanye kitu gani ambacho tutawavuta kiurahisi hasa vijana, tuweze kuwa nao karibu, tucheze nao, tuburudike nao, lakini pia tuwape neno pale pale kuambia bwana, sasa hivi ulimwengu umebadilika au kuna kitu fulani kinatakiwa tufanye kwa wakati gani. Unadhani kitu gani ambacho kinamisi hapa au tunakosea wapi labda na sisi tuweze kufika kule ambako tunahitaji kufika?
Umezungumzia kuhusiana na jambo la matamasha.
Ndio.
Matamasha ni kweli mazuri na yanaweza kuwaokoa wengi, yanaweza kuwafungua wengi. Huduma ya Injili ya uimbaji, yaani kwamba Mungu yeye ana wakati wake.
Ndio.
Amen.
Amen.
Yeye ana wakati wake, kwamba hata kumkomboa mtu yeye Mungu ana wakati wake, kwamba unaweza ukapanga kwamba we kwa akili zako za kibinadamu kwamba mimi hapa nataka niandae tamasha, afu tamasha lisifanyike kwa sababu hujamshirikisha Mungu.
Ndio. Kweli. Sasa tuchukue tushamshirikisha Mungu na tunataka sasa hizo mambo ziendelee, zizidi kuwa kama moto, alafu vijana design kama tunawavuta hivi ili kule ambako wapo tuwatoe.
Ni vizuri sana kuandaa matamasha, inasaidia kwa asilimia kubwa sana watu kumjua Mungu.
Ndio. Naam, mpenzi mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV, kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Kitaani Kwetu, hadi kufikia hapa sina la ziada. Langu jina ni Alex Mavindi, nilikuwa naye Cuthbert Mwamwindi. Lakini pia kama bado haujasubscribe fanya hivyo sasa hivi ili tuweze kwenda sawa, lakini pia uweze kupata habari zetu, lakini na interview mbalimbali ambazo tunakuletea hapa kamera ya Mwandishi. Sina la ziada, kama nilivyokuambia, naitwa Alex Mavindi. Tukutane muda na wakati mwingine. Asante na kwa heri.
Kwa macho